Habari wadau. Leo nimepitia nikaandaa vitu 10 kama hints fulani hivi ambazo nahisi zinaweza zikawasaidia wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya interview. Hizi ni kutokana na uzoefu wangu kwa interview kadhaa ambazo nimehudhuria, nyingine mimi nikiwa interview watu wengine. Kwa hiyo hebu tuziangalie alafu tuone unaweza kuongeza vingine na kutoa compliment kutokana na utakachokisikia. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, napenda kujiita hivyo, laboratory medicine academician. Namba moja, hakikisha unajua dokumenti zako vizuri. Zile dokumenti ambazo umetumia kufanyia application, hakikisha unazijua vizuri. Hakikisha unajua vizuri ulichokiandika kwenye CV zako. Hakikisha unajua kwamba kuna vitu umeandika labda core values. Zile core values ubora wako ni upi? Hakikisha unazijua vizuri, umeandika mimi ni disciplined, mimi ni resilient, mimi labda ni respectful, mimi ni hard worker. Zile core values zote ulizoziandika hakikisha unazijua vizuri. Lakini hakikisha unajua hobby ulizoziandika mle ndani. Sababu unaweza kuulizwa what are your hobbies? Alafu kama ukijibu tofauti na ambacho kimeandikwa kwenye CV wanaanza kukugrade na inaonekana labda CV umeandikiwa na mtu mwingine. Hakikisha unajua training zote ambazo umeziandika mle ndani kwamba nimeandika training, labda nimefanya training ya bioinformatics, nimefanya training labda GCLP, nimefanya training labda GCP, good clinical practice, au nimefanya training labda biosafety, biosecurity, nimefanya training labda ya hazard communication, HAZCOM standard, ergonomic safety. Kwa hiyo zile training zako hakikisha unazijua vizuri and you can analyze, na mtu akikuuliza swali kwenye ile training hakikisha unaijua vizuri. Lakini hakikisha unajua vizuri kuhusu skills zako kwamba okay, mimi nina utashi, mimi najua kufanya hivi, najua kufanya hivi. Labda ni mzuri kwenye Microsoft Office, labda naweza kutumia Microsoft Office Word, maybe Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, maybe Publisher. Unajua vizuri zile skills ambazo umeandika mule ndani specifically. Lakini pia ujue weaknesses zako. Kama umeanalyze weakness kwenye CV yako, hakikisha unazijua ni zipi, ili mtu akikuuliza what are your weakness, uweze kupita kwenye line ile ile kama ulivyoandika, ili usionekane kama unaeleza inaangaliwa CV ya mtu mwingine na anayejibu maswali ni mtu mwingine. Lakini pia kuna kitu kingine lazima ujue, hizo training zako zijue in detail. Kitu kingine ambacho cha kujua, ujue application letter yako vizuri. Hizo ni miongoni mwa document ambazo unatakiwa uzielewe vizuri. Uelewe application letter ulichokiandika mule ndani kiwe ndio jinsi unavyo flow na unakavyoeleza, wasije wakaona tofauti kati ya kilichoelezwa kwenye application letter na kile ambacho unakieleza. Kitu kingine ambacho hapa cha kuhakikisha kujua kwenye document zako ni kujua kuhusu marefari wako. Huo unajua vizuri, in case ukaulizwa ujue marefari ambao unawatumia ni watu ambao kwenye taasisi gani, angalau wana vyeo gani, at least uwe na ABCs kuhusu hao marefari wako ili wasije wakaona kwamba umetengeneza watu wa mchongo. Hiyo ni pointi ya kwanza, hakikisha unajua document zako vizuri. Pointi ya pili ni hakikisha unajua unatumia vizuri nafasi ya kuulizwa kuhusu tell us about yourself. Ile swali la tell us about yourself au give us an introduction about yourself ni swali ambalo unatakiwa uhakikisha unaeleza vizuri. Hapa hakikisha unaeleza mambo mema yako mpaka uone vichwa vinatikisika vya watu wanao kuinterview, ambapo utaeleza full introduction kama jina, utaeleza full introduction yako, lakini utaeleza academic level, utaeleza experience zako, utaeleza leadership skills, utaeleza your breakthrough in your skills stakeholding, yani okay, utaeleza breakthrough, vitu gani vikubwa ambavyo umefanya wakati uko kwenye ku stakehold ku apply kazi ambayo umeisomea. Vitu ambavyo vikubwa, labda mimi nilipokuwa hapa nishai ku isolate anthrax, nishai ku isolate labda listeria monocytogenes, nishai ku isolate brucella, nishai kushirikishwa kwenye miradi labda ya MDR, multi drug resistant labda analysis, nishafanya study ABCD, nishafanya study labda za extended spectrum beta lactamase. Unaeleza zile details za vitu ambavyo unavijua, na kwenye study ambazo ni strengths zako, of course unajaribu kueleza kwa undani. Lakini pia unataja hata vitu vidogo kama kutembelea taasisi, kama ushawahi kutembelea taasisi kama tour, lakini kama study tour, hebu hakikisha unaiweka kwa umuhimu sana ili uweze kuonekana kama unaeleza vitu vya maana. Kwa hiyo hebu jaribu kueleza vile vitu vyote ili usiwe umepoteza muda ukiwa unatembelea taasisi. Safari yoyote ambayo umeifanya kwa minajili ya taaluma, hakikisha unaeleza pale ili uweze kuitumia na iweze kukuvusha na kusaidia. Inawezekana concept yako moja, kumbe wewe ushawahi kutembelea labda Coca-Cola, kumbe ushawahi kutembelea breweries, kumbe ushawahi kutembelea labda National Lab, kumbe ushawahi kutembelea labda CDC, ushawahi kutembelea WHO, ushawahi kutembelea labda SIMI au taasisi mbalimbali, Wizara ya Afya, wherever. Kwa ajili ya kujifunza. Ulivyojifunza ukivieleza pale, vinawezekana vikawa ni point tosha ya kukusaidia kukubeba. Au kama ushatembelea taasisi ambazo zina project zinazoendana na pale ambapo unaajiriwa, basi ni kitu kikubwa. Kama ushawahi kuattend field sehemu, eleza kwa undani, itakusaidia kuweza kujua wao watakuwa wanaangalia vigezo gani vya msingi.
Lakini point namba tatu, hiyo namba mbili ambao unahakikisha unajua unatumia vizuri nafasi ya kuieleza wewe mwenyewe. Lakini namba tatu, hakikisha unajua vizuri taasisi inayo kuinterview. Uijue vizuri, ujue ile biography ya hiyo taasisi ambayo inakuinterview. Ujue taasisi yako ni nini. Yaani kwa mfano unaitwa kwenye interview ya IHI, maybe Ifakara Health Institute. Ujue Ifakara Health Institute ni nini na imeanzishwa, labda details zile za background upate, ujue ni nini, ujue background, ujue vision, ujue mission, ujue core values zake, kwamba wanazingatia vigezo gani kama msingi wao wa kuhakikisha kwamba wanamwajiri mtu, ili hizo defense zako zipitie mule mule kwenye zile core values zao, mission zao, vision. Kuna watu ambao washapata kazi huku duniani kwa sababu tu ya kuflow kwenye core values, kwenye vision, mission na zile point ambazo ni kama slogan za taasisi. Kwa hiyo uweze kujua vizuri, na kuna maswali specifically ambao watu wanakuuliza, unajua nini kuhusu taasisi yetu? What is this? What is IHI? What is JKCI? Maybe what is MUHAS, Muhimbili University? Unajua nini ukisikia Muhimbili University? So lazima ujue in detail. Unajuaje kuhusu MDH na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unajua vizuri ile taasisi ambayo inakuinterview. Kuna maswali haya ambayo yanakuja direct, lakini mengine pia utakapokuwa unaendeleza point zako utakuwa una flow mule mule. Lakini point namba 4.